Hii ni AyoTV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na leo tumepata bahati nzuri sana kutembelewa na naibu waziri Wizara ya Kazi, Vijana na Ajira, Patrobas Katambi, na hii ni kutokea hapa Palm Village. Ametembelea Palm Village Mikocheni kwenye ofisi zetu, zilipo ofisi zetu za AyoTV na millardayo.com, na hapa tutazungumza, tuko Smart Buy, moja kati ya majengo ambayo yanapatikana hapa ni supermarket ambayo ipo ndani ya Palm Village hapa Mikocheni. Waziri, karibu sana. Naibu waziri.
Asante sana. Niwapongeze AyoTV na millardayo.com kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya ya kuelimisha Watanzania, lakini pia kuwa wadau wa serikali.
Ndio. Tunashukuru sana na nikupongeza pia na kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Asante sana.
Kila kunapokucha naona unapambana huku na huku na huku ili mambo yaende sawa.
Nakushukuru sana sana. Asante sana.
Sasa waziri, tuanze kabla sijaenda mbele zaidi, maana wizara yako ina maeneo makubwa ambayo kwa hakika ni muhimu sana kama ambavyo maeneo mengine yalivyo, lakini zaidi ni eneo la kazi, ajira. Hapo panakuwa panazungumzwa sana kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa watu wengi na hata sehemu ya vijana. Kabla sijaenda mbali zaidi, nakumbuka juzi bwana, wakati Mheshimiwa Rais amekutana na wazee, wanapita pita kwenye mitandao, wanasema bwana, sasa na sisi vijana bwana tunatamani kukutana na rais na nini, tuzungumze naye, tunatamani kukutana na waziri, lakini hatujakutana na vile mikutano ya rais na vijana, waziri na vijana, ni wazee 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 wazee, sisi vijana mbona kama tunawekwa kwa nyuma nyuma hivi. Nikasema nikimpata nafasi ya kuzungumza na naibu waziri nitamuuliza hivi, mipango ya vijana na sisi kukutana na waheshimiwa mawaziri, naibu waziri au rais tukazungumza naye na sisi ukoje?
Kwanza mpango huo umekuwepo na umeendelea kutekelezwa. Kwa mfano, ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambao sisi ni wasaidizi wake pamoja na Mama Jenista Mhagama, waziri wa nchi, na mimi pamoja na Ummy Nderiananga, manaibu waziri pacha ambaye anashughulika na masuala yenye ulemavu, mimi kazi, vijana na ajira. Kumekuwa na huo mpango lakini pia upo umekuwa ukitekelezwa. Kwa mfano Waziri Mkuu au Mheshimiwa Rais pia amekuwa akikutana na makundi ya vijana labda wa vyuo vikuu kwenye platform mbalimbali za uongozi. Lakini sasa hivi tunataka kufanya the Grand, yani youth kind of career fair, yani career fair day ambayo nimeshaanza kuiweka kwenye process kupitia waziri wangu wa nchi, nadhani nimemwandikia, lakini baadaye natarajia atatupa kwa muda mfupi kuna ni na itakuwa ni siku ya vijana, lakini career fair day sio tu kwamba itakuwa specifically kwenye kuonyesha vijana wanafanya nini, wana uwezo gani, lakini itachanganya mix ya vijana wa aina zote. Tumekuwa na tabia ya kusema vijana hawana ajira, ni wale tu ambao wamesoma, lakini kumbuka kuanzia darasa la kwanza hadi la saba, kwa mfano tu mwaka mmoja wanamaliza 800,000 na kitu, lakini wanaofanikiwa kwenda kidato cha kwanza labda 400,000, lakini ukienda kidato cha wanaoingia hao 400,000 kwenda kidato cha kwanza mpaka cha nne wanamaliza 400,000 au 500,000 na kitu. Wanaofanikiwa kwenda kidato cha tano na cha sita labda unakuta ni chini ya let's say 100,000 na kitu, ambapo ni chini ya robo tatu. Robo tatu wote wanakuwa nje, hawajafanikiwa kwenda kidato cha tano na cha sita. Ukienda kidato cha tano na cha sita, ile idadi tena pia karibia nusu haiendi chuo kikuu. Wale wengine sasa utakuja kuona wanaoenda kwenye mfumo wa elimu wa kidato cha, wanaofika kidato cha nne, wanaofika kidato cha sita mpaka chuo kikuu ni wachache sana kuliko kundi kubwa la dropouts, school dropout hao ambao wanabaki kuwa vijijini, kwenye majukumu mengine. Sasa hawa ndio tunawaita pia vijana, kumbuka. Lakini hawa ambao ni kundi kubwa na hawa ambao ni wachache wamebahatika kupata elimu ya certificate, cheti, labda certificate, cheti au shahada, stashahada, degree, diploma, kwa maana hizo nasema shahada au stashahada ama masters au PhD au makuwa maprofesa, ndio wenye malalamiko mengi makubwa zaidi ya ajira kuliko hili kundi kubwa sana la dropout ambao tumewaacha nje, wako nje ya mfumo, ambao hawako shuleni au hawana kiwango cha elimu ambacho kingewapa sifa ya kuajiriwa. Kwa hawa utakuta wanafanya kazi, na ndio maana unakuta kazi, vijana na ajira. Hawa wanafanya kazi, ni wafanya kazi. Lakini kuna hao wanaoajiriwa ambao wanaingia kwenye mfumo rasmi. Sasa tunataka hicho kikao cha vijana kijumuishe makundi yote ya vijana ambao hawako kwenye mifumo ya elimu wa kawaida kutoka kijijini, yani yule ambaye anachunga, anaingia kwenye kilimo cha mpunga, mahindi na nini, huyo naye aje akutane na viongozi wa taifa. Nitegemea Mheshimiwa Rais ratiba zake ni nyingi, lakini kama atapata muda nadhani kwenye hicho tutakachokipanga atakuja. Lakini tunataka tuite waajiri nchi nzima, ATE, kwa kupitia taasisi yao ya ATE, kwa maana ya Trade Union, chama cha waajiri ATE, nao waje. Waajiri hao watuambie kwamba kwa nini kinawafanya wawe very selective katika kuchagua vijana wa kuajiri.
Na wakati mwingine wengine watamani kuajiri watu kutoka nje. Nini kinapungua kwenye elimu yetu? Nini kinapungua kwenye uaminifu wetu? Nini kinapungua kwenye weledi wetu? Nini kinapungua kwenye commitment ya vijana, passion ya kazi, lakini pia nini competence na performance? Kinapungua nini kwenye uwezo na weledi wa kufanya kazi mpaka waamua wakati mwingine waajiri kutoka nje ya nchi, au wakati mwingine masharti gani kwamba watu wanapojaribu kuomba ajira kwenye private sector, pia tutaita wale umoja wa private sector watuambie nao pia, kwa sababu ni sehemu kubwa ya kutoa ajira pamoja na hawa waajiri wa kwenye makampuni labda taasisi mbalimbali na kadhalika. Lakini kutakuwa tena kundi la tatu. Nimekuambia hao vijana watakuwa makundi mawili, waliosoma na ambao hawajasoma. Lakini kundi hilo la waajiri kwa ujumla wake, wao wa serikali, private sector na kadhalika, watuambie hizo. Lakini tutakuwa na kundi la tatu, tutakuwa na wataalamu wa elimu kutoka kwenye vyuo vikuu, watuambie kwamba hawa wataalam, hawa waajiri hawa walio kwenye private sector lakini pia za umma, waongeze zile changamoto zinazofanya vijana wetu wanapoomba ajira wakose kwa sababu ya kupungukiwa sifa. Sifa gani wanazitaka? Nini soko la ajira linataka? Hicho ndio, that's what is missing. Ili Wizara ya Elimu pamoja na wakufunzi wa vyuo vikuu na nini wajue, waangalie mitaala yao inaendana na hitaji la soko la ajira, ili kuwa kama kuna ulazima wa kuchange curriculum iwepo. Na sehemu ya kuchange curriculum tayari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeona ameshaliona hilo, akasema sasa tubadili mitaala tuone namna gani ya kuwafanya watu kuwa self reliant zaidi kuliko kutegemea kuajiriwa. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kundi la nne litakuwa sasa la sisi viongozi wa serikali katika kuangalia hayo, nini kinapungua, changamoto za vijana tuzipokee, kwa sababu ni kundi ambalo lina changamoto nyingi sana la vijana, lina changamoto nyingi sana, lina matamanio makubwa sana, lina matarajio makubwa sana, lina maombi mengi sana na lina mategemeo mengi sana. Sasa nini ambacho tunaweza tukakifanya ili kutibu na kujibu changamoto, kero na maombi na matarajio ya vijana? Ni katika kuangalia kwanza sera ya vijana mwaka 2007. Je, bado ina uhai au inahitaji kuboreshwa? Tunaenda kuangalia sheria zilizopo nchini. Tunaenda kuangalia mitaala ya elimu iliyopo nchini. Je, hii elimu yetu tunayoipata kweli inatufanya sisi tuwaze tu kuajiriwa kweli, au inaweza ikatufungulia dunia na maono na mitazamo ikaturuhusu kufanya vitu vingine ambavyo ikawa ni self reliant, tukilinganisha na nchi nyingine, kwa mfano zilizoendelea, mfano bara la Ulaya, sitaki kutaja nchi moja ni specific, au bara la Marekani ama bara la Asia, wana population kubwa sana ya watu. Kwa mfano ukiangalia hata nchi ya China, nchi yetu rafiki kabisa, ina watu zaidi ya bilioni 1.3 ambao ni sawa na idadi ya Waafrika wote, lakini husikii malalamiko ya ajira wala maandamano na nini. Kwa nini? Vijana wengi wanafundishwa wakiwa mapema kukuzwa vipaji. Vijana wengi wanafundishwa mapema kuanza kujitegemea. Elimu inakuwa tegemezi. Ukienda kwa mfano nchi specific sasa nizitaje, Ubelgiji, wote wanaomaliza vyuo vikuu, kwanza idadi ya walio, tukienda kwenye kuna leba hapa tuna nani, labor survey iliyofanyika, wangapi wako kazini, utakuja kujikuta sisi ni wachache sana. Lakini pia kuna survey iliyofanyika mwaka 2014 ya kuhusiana na ujuzi wa watu wenye weledi wa kufanya kazi, ni asilimia 79.6 wako ni low skilled kwa Tanzania, na ni asilimia 16.6 tu ambao ni middle skilled, na ni asilimia 3.9 peke yake ambao sasa ndio skilled,
Sawa. Na huu mkutano
yani wenye ujuzi, yani ujuzi wa chini kabisa kwa nchi yetu. Kwa survey iliyofanywa 2014 tunaenda kuifanya manpower survey, kuangalia ule watu, nani anafanya nini, ana majukumu, ana nini, anafanya kazi au afanye kazi, ana uwezo wa kiuchumi. Asilimia 79 ni low, ni unskilled, wako chini, kwamba hawana ujuzi, lakini ni asilimia 16.6 tu ambayo walau wana ujuzi wa kati au ile uwezo wa kati. Asilimia 3.6 peke yake ndio ambao ni skilled, kwa maana ya wamesoma, wana weledi, uelewa na maarifa. Sasa ni 2014 tunaenda kwenda kufanya tena manpower survey nyingine, lakini kuna labor survey kwa maana ya nguvu kazi ya taifa, nayo pia tunaenda kufanya. Ni tafiti zinazohitaji fedha nyingi, lakini tunataka tujue hivyo. Lakini pia taifa sasa lijielekeze Kwa sera yetu tunayoiona kuangalia sera upya ya vijana na sheria, lakini tujielekeze zaidi katika kundi lililo la wengi. Mtu mwenye degree au masters au PhD kulalamika ajira, kidogo tunaheshimu malalamiko hayo na nini, lakini tunaona kwamba huyu anaweza kujisaidia zaidi kuliko lile kundi pia jingine ambalo la wale unskilled. Na ndio maana ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Mama Jenista Mhagama, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tunaenda sasa kwenye kuangalia hii mifuko 54 nchi nzima ya kusaidia watu. Kuna mfuko wa kukuza ujuzi ambao uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, mfuko wa maendeleo ya vijana uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia kuna mfuko mwingine wa kujaribu kuona namna gani unaweza ukasaidia hasa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sasa hii mifuko tunaona namna gani ambavyo inaweza ikasaidia. Iko mitatu, lakini hii mingine mingi yote iko nje. Kuna maagizo tayari tumeshafika kwenye utaratibu wa kutaka kuiunganisha na kuwasaidia sasa watu, na tumeshaanza. Kwa mfano, kuna agizo la halmashauri, kila halmashauri nchini itenge 4% kwa ajili ya vijana, 4 kwa ajili ya wanawake na 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa fedha na fursa za mikopo ili kufunua fursa, kwa sababu ni takwa la katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ibara ya 11 inataka serikali itengeneze mazingira wezeshi.
Sasa juzi nilikuwa nafuatilia ubunge wakati wa maswali, kipindi cha maswali na majibu kwa waziri mkuu.
Ndio.
Mbunge mmoja aliuliza swali moja kuhusiana na ile ambayo tunalizungumza, na akasema kuna vijana ambao wanasoma kwenye vyuo vinavyotambulika na serikali kabisa, lakini wametokea darasa la 7, hajafika form 1 wala form 4, hana cheti cha form 4, lakini akienda kutafuta ajira anaulizwa cheti cha form 4 kama miongoni mwa sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo, lakini alienda alipitia labda VETA na kwenye vyuo vingine vinavyotambulika na serikali. Sasa unajikuta wanakuwa wanakosa ajira kwa sababu tu wameshindwa kufika kidato cha 4, lakini wana vyeti kutoka kwenye vyuo ambavyo vinatambulika na serikali. Ili kama naibu waziri au kupitia wizara yenu mnalisimamiaje hili?
Sahihi kabisa kama alivyojibu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni kwamba tayari ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kuliona hilo imeweka mpango kupitia idara ya vijana. Tayari tumekwisha kuanza kutengeneza mafunzo ya internship program ambayo vijana zaidi ya 600,000 wamekuwa wanufaika. Waliomaliza chuo kikuu au kwenye ngazi mbalimbali wanaingizwa sasa kwenye mafunzo, yani mafunzo ya kazi. Lakini hatua nyingine ni ile ya kukuza ujuzi program maalum, nayo pia tayari ninavyozungumza hata sasa kwenye vyuo vya VETA na maeneo mengine, na wale ambao hawajasoma kabisa wanaenda tena kwa ajili ya kupigwa msasa ili waweze kuwa na vyeti mwisho wa siku viweze kutambulika kwenye maeneo hayo. Lakini pia wale wa VETA tunajaribu kuanza kubadilisha na kushusha masharti ya ajira, kuja kuangalia mtu awe na weledi na ujuzi wa kazi, yani competence and performance, kuliko degree au licheti ambalo mwisho wa siku hana competence au performance, yani hana uwezo wa kufanya kazi, sio mshindani na hana weledi. Kwa tunataka kuangalia uwe katika weledi zaidi. Lakini kuna eneo jingine kwamba pia ukiacha hii ya kukuza ujuzi ambayo zaidi ya vijana 5,000 kwa mfano walichukuliwa kwenye vyuo vya Don Bosco wakahitimu. Sasa tunaenda kwenye VETA, na sasa tumeomba katika maombi ambayo yalitolewa kwa ajili ya watu hao kuwakuzia ujuzi na kuwatengeneza waweze kupata maarifa yale na cheti cha kuwatambua recognition, waliomba 170,000 na kitu elfu. Sasa tuliosaili ni 76,000. Lakini muhitaji sisi wa kwetu ilikuwa ni 12,000 tu. Watu 12,000. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wengi watakosa. Lakini pili, baada ya kuona hivyo, baada ya kuanza tarehe 17 tukalazimisha kusogeza siku mbele ili tutafute vyuo vingine tena vya VETA, kwa sababu nao pia kuna upungufu huo, na serikali imeona tayari kuna mipango ya kujenga vyuo vya VETA maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumesogeza. Baada ya kusogeza sasa tunachukua watu 14,000 na point kadhaa na 14.6 badala ya 12 ambayo ilikuwa ya awali kwa bajeti tuliyokuwa nayo. Tumejitanua mpaka 14,000. Lakini mbali na hapo sasa, kwa hilo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyolieleza vizuri kwamba tunazidi kuangalia tija, tunazidi kuangalia uhitaji na changamoto wanazozipata vijana ili tuweze kukuza mifuko hii na kuwasaidia kwa wingi zaidi, hasa katika kutengeneza mazingira wezeshi, kwa sababu kazi kubwa ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika eneo la kazi, vijana na ajira, kwanza ni kuwafanya vijana wajitambue. Kwa hiyo tuna kazi ya kucreate awareness, mtu ajitambue, mimi ni nani, na wajibu gani, nataka kuwa nani, nataka kuwa na nafasi gani, naweza kupataje. Lakini la pili sasa, awe na ndoto. Ndoto gani, anataka kuwa nani, anataka kufanya nini, anataka kufikia malengo gani, shabaha, malengo yake kwenye maisha. La tatu, sisi serikali sasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kuwasaidia na kuwafacilitate. Kwa hiyo tunasaidia kupitia loan ya bodi ya mikopo Tanzania, wale wanaotaka kusoma Tunawasaidia kupitia mikopo ya halmashauri wale wanataka kujiendeleza kwenye biashara na ujasiriamali. Tunasaidia kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Tunasaidia pia kupitia TAESA ambayo ni kitengo cha ajira, kuwakutanisha na waajiri na kuwatafutia kazi ndani na nje ya nchi. Lakini pia tunawasaidia kwa kuwapeleka mafunzo ikiwemo ya wanagenzi kwa maana internship, apprenticeship, lakini pia kukuza yani uwezo wao hata kama hajasoma. Lakini tunawasaidia kwa internship. Wapo vijana wako TRA, wako maeneo taasisi nyingi, wanalipwa shilingi 150,000 kwa mwezi walau kuandaa ili baadaye waweze kupata ajira. Wako pia kwenye idara ya kazi, tunawasaidia pia kwa kuwapeleka mafunzo nje ya nchi. Wapo vijana 100 waliopelekwa Israel kwa ajili ya masomo na wamerudi sasa katika greenhouse economy kwa maana ya kutengeneza vitalu nyumba. Zaidi ya halmashauri 160 zimetengenezewa vitalu nyumba na vijana wamepewa mafunzo na fedha hizo zilitoka ofisi ya waziri mkuu. Lakini ni fedha zaidi ya bilioni 4.9 zilikopeshwa kwa vijana, na bahati mbaya sana bilioni 4.1 haijarudi. Vijana nao naomba wawe waaminifu katika kurudisha fedha hizi. Lakini pia kwenye halmashauri zetu wamekuwa wakikopeshwa akina mama na vijana zaidi ya mabilioni, nadhani katika hesabu ya karibu utakuja kuona ni zaidi ya matrilioni. Lakini nao pia hawarudishi, wamekuwa wakijiunga kwenye vikundi hapo wanakuwa sio waaminifu, wanaotawanyika.
Na mnapofuatilia ni changamoto inakuwa ni nini kama hizo fedha kwenye halmashauri zinatolewa,
Sasa hivi tunataka sasa kuanza kuwapa vifaa. Changamoto kubwa ni kwamba vijana kupungukiwa kwa uaminifu, lakini pia wakati mwingine kutokuwa na malengo au mawazo mazuri ya biashara ambayo wanaweza kuyasimamia. Tumeshaanza kutoa mafunzo kupitia maafisa maendeleo ya jamii, na tunataka kuona kama maafisa maendeleo ya jamii wanaweza kusimamia au kitengo maalum, labda pengine tuwape mabenki ili waweze kuona namna ya kuwasaidia kuwapa mawazo ya biashara ili waweze kupata faida. Na vijana wamekuwa wakijiunga, wakati mwingine anachukua mkopo anaenda kununua simu ya macho matatu, nini iPhone, anaenda kununua jinzi, anaenda kuoa, mwingine wanaenda kulewa, kwa sababu wameshazikusanya tu wakiwa walikuwa 10.
mkopo wa halmashauri hiyo
Baadaye wanatawanyika, kikundi kinasambaratika. Kwa hiyo imekuwa na changamoto, lakini tunaendelea kuwalea vijana wetu, kwa sababu ndio maana tukasema kazi ya kwanza ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuwabadilisha mindset, kujitambua. Lakini pili, kuwasaidia kufikia malengo yao. Tatu, kuwasaidia sasa kwa kuwafacilitate. Sasa hii facilitation ya serikali, sehemu kubwa ya mikopo ya serikali na nini inapotea ovyo. Sasa tutegemea wafanye vizuri ili wa graduate tuwape vijana wengine tena pia wajiendeleze. Tunataka kwenda kwenye hatua sasa ya kutoa vifaa. Labda kama ni wanataka kilimo basi tuwape trekta au tuwape eneo.
badala ya pesa
Halmashauri zote nchini, ndugu yangu, kwa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu lililotoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia, zimeshatenga maeneo kwa ajili ya vijana. Lakini tell you what, wanaofanya kazi ni wachache. Tupo tunalalamika ajira hatuna, lakini ajira hizi zitatoka pale palipo na uhitaji. Kwa mfano hiyo umesema swala la kujitolea nalo limekuwa kama linazungumzwa sana.
sana.
Hili swala la kujitolea kwamba kwa nini tujitolee, ni kweli mafanikio yote duniani yanakuja kwanza kwa wewe kuwa na passion ya kile unachotaka kufanya na kujitolea. Hata mimi mwenyewe ni sehemu ya mafanikio yaliyotokana ni kujitolea.
Ikiwa changamoto inakuwa muda mrefu, yani kijana anasema amemaliza chuo miaka 4 5, lakini akifika kwenye ofisi anachukua muda mrefu anajitolea tu, na wakati mwingine hata pesa kidogo hapati kwenye hizo ofisi ambazo anajitolea.
Ndio kwenye kujitolea.
Na ajira inachelewa kuipata. Kijana anajikuta sasa maisha yake yote anatumia kwenye kujitolea, miaka 6 7 8 yuko tu kwenye ofisi anajitolea, halipwi fedha, anatakiwa kutumia nauli kwenda ofisini na vitu vingine kama hivyo.
Lengo kubwa la volunteership au volunteerism, unapojitolea maana yake ni kwanza kwa taaluma yako unaenda kujifunza kazi inayoendana na taaluma uliyosomea. Bahati mbaya sana watu wanajitolea kinyume na taaluma walizosomea. Yaani unakuta mtu amesoma sheria lakini anakuja kujitolea kwenye media house hapa kwako. Unaona inakuwa tofauti kwa sababu mtakapokuja kutaka kuajiri, mtaajiri mtu mwenye media aliyesoma mambo ya mass communication degree. Sasa ajitolee kwenye sehemu ya sheria kama amesoma sheria, ajitolee kwenye sehemu ya elimu kama amesoma elimu. Sasa hivi unaona kuna ajira ambazo Mama Samia Suluhu Hassan ametangaza 6,000. Kipaumbele ndio hatupendelei, lakini kipaumbele tutawapa pia wale ambao wamekuwa wakijitolea, kwa sababu kama ana uwezo na amekuwa anajitolea, maanake huyo kwanza ni mwalimu wa wito, kwamba hata bila malipo amejali kujenga nchi yake. Na nisema kuna sehemu kwamba lifti bana hapewi mtu aliye nyumbani, anapewa mtu aliye barabarani anaipiga mkono. Huyu anayejitolea unamwachaje kama ana sifa zote na umtafute mtu mwingine ambaye yeye aliamua kufanya labda mambo mengine? Tunataka hata walimu, kwa sababu walimu ni wito. Ndio maana unaona hata kwenye shule sasa hivi ni malezi, kwa sababu mwalimu ni mlezi. Mwalimu ndio mtu muhimu sana kwenye taifa hili kulijenga, kutengeneza viongozi wa baadaye, watu muhimu, watu mashuhuri, viongozi, wafanyabiashara wanaandaliwa na mwalimu. Kwa yule anayejitolea tayari unaona huyu ana moyo wa kufanya hiyo kazi.
Kwa tuombe tu tujitolee vijana kwenye maeneo, hata kanisani vile vile unaanza kujitolea kutumikia wale wanaofanya kwenye makanisa au msikitini, so wanaanza kufanya kazi kwa kujitolea, alafu baadaye anakuja kuwa shekhe au padri au askofu. Sasa kule kutumikia kanisa ni kujitolea, hamna malipo, lakini mwisho wa siku wanakuona wewe ni mzuri kwenye eneo gani, na ni sehemu ya kuonyesha uwezo wako ili watu waweze kuchukua. Kwa mimi niwaambie tu kwamba kujitolea, tuendelee kujitolea kwa sababu tunajenga nchi yetu. Lakini tu niseme kama unajitolea pia sehemu, angalia tena fursa nyingine zinazokuzunguka. Yaani uko pale ili akili yako iendelee kuchemka. Kwa sababu kama umesoma sheria afu umekaa tu nyumbani, unasahau vitu. Lakini ukijitolea kuna vitu unajifunza, unazidi kuwa mzuri, unaiva. Sasa kinaweza kajitokea ajira kwenye sehemu fulani, ukasema kwa sasa najitolea hapa, lakini ile ajira ukaconsider kwa sababu wanaona una uwezo na uko oriented kwenye masuala hayo. Kwa hiyo mimi ninaona ni
Lakini hatuwezi kuweka kama wizara tukazungumza hata na waajiriwa. Kuna mikutano ya waajiri mara kadhaa kuona namna ambavyo tunaweka hata ukomo kwamba bwana mtu akijitolea baada ya miaka miwili at least tunamuingiza kwenye mfumo, anapata kidogo hata pesa nauli. Yaani changamoto kubwa inayolalamikiwa na watu kwamba kujitolea ni kitu kizuri, lakini kuna namna mtu anatumika kwenye ofisi kwa muda wa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, bado anajitolea tu
Sasa ukijitolea muda mrefu kwenye ofisi, ninachoweza kushauri, ninachoshauri ni kwamba labda kama ajira zimetangazwa, ila kama hakuna, mwambie mwajiri wako kwamba bana, nimekufanyia kazi kwa uaminifu kwa muda huu, hem ni consider kwenye ajira, au vinginevyo niondoke niende sehemu nyingine, kwa sababu kweli usijitolee kwa asilimia kwa maisha yako yote.
na ajira hakuna sometimes.
Yaani lazima kuna ukomo, na wewe mwenyewe unapima kwamba kwa kipindi hiki nadhani mwajiri wangu atakuwa ameelewa uwezo wangu, atakuwa ameelewa uaminifu wangu, atakuwa ameelewa uweledi wangu, na atasema anakuhitaji au hakuhitaji. Utaiona tu. Sasa kuna mfano mtu anajitolea, kwa hiyo kwa sababu anajitolea haheshimu muda wa kazi, anakuja anavyotaka kwa sababu anajitolea. Nidhamu labda kazini haipo, uaminifu haipo, kwa hiyo hata mwajiri haumvutii kukuajiri. Kuna maeneo ambayo ukijitolea, mimi nakumbuka kuna maeneo mawili matatu nilipata kazi kabisa.
Ulikuwa unajitolea
Na mimi sikuwahi kuajiriwa serikalini, lakini nilijitolea sana. Na hata kwenye chama, ukiangalia Chama cha Mapinduzi, nilijitolea sana kwa muda fulani, nikaenda nikafanya kazi tena nyingine maeneo fulani, nikatoka hapo, nikatoka kwenye chama, nikaenda kufanya maeneo mengine, lakini kwa sehemu kubwa ya kujitolea. Nimerudi kwenye chama, nimejitolea sana kwenye maeneo mengi. Mwisho wa siku wanasema, huyu anaweza kufanya hiki. Kwa hiyo unaonekana, unaaminika, unafanya nini. Kwa hiyo tunaijenga hivyo. Sasa hata kwenye NGOs na mashirika, kampuni binafsi ambalo mimi niliwahi kuajiriwa, nilikuwa ninafanya kazi kwanza mwanzo ya kujitolea.
mashirika, taasisi mbalimbali.
Wakaona uwezo, wakaona kiu ya kuona kwamba huyu tusimpoteze. Ilivyotoka ajira wakanipatia. Kwa hiyo hiyo inatokea tu hivyo. Wewe usije ukasema naibu waziri anaongea kwa sababu yeye ana kazi, kwa sababu yeye ni waziri. Hapana, haitokei hivi hivi, haioti tu. Haioti tu. Ina mazingira ambayo umeyafanya. Nikwambia historia yangu ya maisha mimi mpaka kufika hapa, nadhani kuna wakati kuna maeneo utatoa machozi. Kwa hiyo haitokei bahati mbaya. Huwezi amini kama kuna siku labda pengine niliwahi kushinda njaa, kuna siku nimekosa nauli nikatembea umbali mrefu. Hawaoni hayo, wanakuona tu leo hivi umevaa suti hapa kwa sababu ya taratibu za kiitifaki. Lakini uhalisia sio sisi wa masuti hivyo na maisha hayo. Kwa hiyo niwaombe tu vijana kubwa wajitolee, lakini pia pale panapopatikana fursa za ajira tuziombe na tufanye kazi.
Kwa hiyo kikubwa watu waendelee kujitolea, vijana.
Ukikosa ajira, kazi zipo. Unaweza ukakosa ajira lakini huwezi kukosa kazi. Ni vitu viwili tofauti. Kazi ni kitu chochote, ni shughuli yoyote inayoweza kukuingizia kipato. Inaweza ikawa ni huduma, inaweza ikawa ni kuuza nguvu yako, inaweza ikawa ni kutokana na taaluma yako, inaweza ikawa ni maneno au sanaa au kipaji. Lakini ajira ni specific, inahitaji mwanasheria lazima awe amesomea sheria, inahitaji mwalimu lazima uwe umesomea ualimu. Ndio ajira inavyotaka. Na ukipata ajira, tunahitaji fundi, lazima uwe umesomea ufundi. Sasa hapo kuna masharti, lakini niwaambie kitu kinacholipa duniani leo wala sio ajira. Niambie leo, na Watanzania wananisikiliza, nani ambaye umewahi kumsikia mtu yeyote aliye kwenye ajira, awe profesa, awe daktari, awe mwalimu, awe lecturer, awe yoyote, hata wanasiasa, nani ambaye ushawahi kumuuliza ukapata jibu anakwambia mshahara wangu unatosha?
Mshahara
Ukiwauliza wabunge atakwambia mshahara hautoshi. Ukimuuliza waziri atakwambia mshahara hautoshi. Na pengine hata marais duniani ukiwauliza nao pia ongeza kukwambia mshahara hautoshi, ila tu hatuna uwezo na mamlaka wala hatupaswi ku question. Ukiwauliza viongozi wa dini watakwambia mapato pia hayatoshi. Hayatoshi, si kanisani wala msikitini. Ukimuuliza mtu yoyote atakwambia haitoshi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya Dunia inaendelea kuzalisha mahitaji kila dakika, kila sekunde, kila mara. Na wakati mwingine sehemu kubwa ya sisi vijana pia tunaishi juu ya uwezo wa kipato chetu. Hivi kaka yangu Ramadhan Bakari, mimi leo hii kwa ujana wangu nataka niishi maisha ya kuwa na V8 mbili, nyumba 7, hapo hapo.
Bakari.
Nataka nilale kwenye hoteli juu za juu tu, mambo ya biashara.
Unatukiwa na warembo kidogo wa kufanya fanya massage pia kwenye hizo hoteli kwa vijana.
Kwa vijana mara sijui spa, sijui kuna nini nini, sauna, mambo mengi, yani unajiingizia mavitu ambayo ni bili, ni gharama, hazirudi.
Na michepuko kibao hapo.
Haya, gari unanunua za kutembelea, eh?
Na michepuko kibao.
Haya, wengine na michepuko kibao huko nazo ni budget tu, ukituma hela nitume na kutolea, Mabajeti unajiongezea budget kubwa. Wewe unafanya kazi unalipwa shilingi 700,000. Sawa? Unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Unataka uwe na TV zile nchi 60, si ndio? Si ndio mzee, au unakosea? Sio, kuna nchi 60, 60, 65.
Ile kubwa.
Unataka kwenye nyumbani kwako uwe na laptop tena ya Apple. Unataka uwe na gari yako tena kali, sijui gari gani sasa hivi ziko mjini hapa. Maana kwa kuna Brevis, kulikuwa kuna nini sijui na nini, kuna Crown, sasa hivi kuna gari gani?
Na magari mengine.
Nyingi nyingi tu mnazijua wenyewe. Alafu hiyo gari uwe nayo. Unataka lakini pia ukivaa saa iwe imenyooka kweli kweli, saa ya hatari. Sawa? Ukivaa kiatu kiwe cha hatari, mkanda wa hatari, cheni, perfume yako iwe ya 100,000. Mshahara 700,000. Gari yako kila saa ukienda asubuhi unataka ioshwe. Kuosha gari 5,000. 5,000 kama kila siku unaosha gari, mara mwezi ni 150,000. Uongo kweli?
Kweli.
Ukitoka hapo na washikaji unataka twende Coco Beach tuka hang out si wapi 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 wapi. Twende sweet tukale junk food sisi na nini, nyama choma na washikaji. Mshahara 700,000. Unaenda tena. Ukienda labda una shemeji yangu sasa naye tena pia. Ulipie bili zile. Ukitoka hapo unaenda wapi? Mlimani, sijui Grand Coffee, sijui vitu gani.
Ile Palm Village.
Bado hamjachukua mahitaji. Sasa vitu vyako wewe hununui tena kwenye maduka ya kawaida, sisi wananzengo. Ndio unapata kazi ya mshahara 700,000. Nataka niwaambie ukweli, mimi ni waziri wa vijana, naibu waziri wa vijana ambaye kwa kweli tunafahamiana na vijana, nataka tusaidiane. Kwa sababu wajibu wetu wa kwanza ni hiyo, kujitambua, pili kuwaonyesha ndoto zetu. Sasa kwa mshahara wa 700,000, shangazi hajakupigia naumwa, mama hajapiga, baba hajapiga, wadogo zako wanasoma, unakaa Dar es Salaam. Kodi ya nyumba hujalipa. Na hutaki kukaa kodi za nyumba, hamna anayetaka kukaa Manzese au wapi Mbagala au Mtoni Mtongani Kijichi. Nataka tuseme haya, hata walio kwenye ajira wanalalamika mshahara utoshi, kazi zenyewe za unaelewa? Sasa kwa hiyo gharama za gari, mafuta hujaweka. Simu yako unataka ya macho matatu, iPhone, sio na nini nini.
Saa 3 kabisa.
Bili ya kuweka tu bando zile kila siku, unataka uwemo kwenye bando. Ni kijana huyo wa Kitanzania. Shida zote umezisahau, waliokusomesha umesahau. Huku bodi ya mkopo hutaki hata kutulipa ili wa vijana wengine waweze kupewa hela wasome. Kwenye benki huku wala hauna savings. Huku NSSF tunakutaka ili tukusaidie kwenye maisha yako ya baadaye, wala hautaki kujiunga na NSSF. WCF huku michango yako wala hutaki. Kazini labda pengine mkataba unaoona. Wewe maisha yako ni ku hang out, kuvaa pensi mjini, maisha hayo yani, au sio? Na simu, t-shirt kali nini, fashion zote unazijua. Hivi huyu kijana atavuka vipi?
Atoboi.
Mwisho wa siku, kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko mshahara unaopewa, brother, lazima uwe unaangalia boss kakaaje uchomoe. Uaminifu unapotea. Ulikuwa ni mhasibu wa kampuni fulani, tayari tunaanza kusema, anaanza kuwaza mwajiri atafute mtu kutoka nje. Kwa ndio maana nasema hiyo ni changamoto. Lakini pia hawa ambao tunataka ajira, hivi kweli tunaona kwa mfano tuna GPA. Kuna mtu ambaye anakuja na GPA, ukimwambia hata aandike kazi kwenye kompyuta print ili aweze kuituma hata kwa email na nini, hajui. Ana GPA kubwa, ukimuuliza maswali basic kabisa, kwa mfano kama ni ya sheria, principles za kawaida za sheria hajui. Ukimwambia afanye kazi, R na R anachanganya. Ukimwambia aandike hata legal opinion kuhusu kushauri kampuni kitu fulani, utashangaa ni kituko. Sasa jamani, tunarudi pale kwamba ni wakati mwingine kazi hizi za ajira tunapozitoa lazima tuzitoe bila kujali upendeleo wa dini, bila upendeleo wa kabila, bila upendeleo wa maeneo tunayotoka, lakini bila upendeleo wa huyu ni mtoto wa nani na nani. Ndio misingi ya kuajiri ya kiserikali kupitia ofisi ya Rais, utumishi wa umma. Ndio waajiri, sio ofisi yetu hatuhusiki na kuajiri. Tunahusika zaidi na kuangalia haki za wafanyakazi Mikataba yao, mishahara yao kama wanalipwa, na huko kwenye mishahara kuna tatizo kubwa sana.
Na ni moja kati ya mambo walikuwa nataka kuuliza pia kwenye mishahara na mikataba pia.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyajua.
Miongoni mwa malalamiko mengi ambayo yanalalamikiwa na wafanyakazi ni ukosefu wa mikataba. Taasisi, makampuni, mashirika mengi yanaendesha ofisi, lakini kumekuwa na cheap labor. Watu tu wako pale kwa sababu wanawalipa mshahara mdogo na maisha yanasonga, wao wanatimiza ndoto zao kama mabosi, lakini vijana wao wanajikuta kama hivyo, wana mshahara wake 700,000. Maana mwisho wa siku yawezekana pia mambo yote anafanya kijana kwa sababu mshahara wake hautoshi. Huenda ungetosha angeweza kufanya yote na maisha yakaendelea. Ili nyie kama wizara mnashughulika vipi na hao waajiri ambao wanakuwa na vijana kwenye kazi ama wanakuwa na watu wako nao, lakini hawalipi mshahara vile ipasavyo wakati mwingine, lakini pia hawapi mikataba? Na hapo kwenye mishahara wakati mwingine ziko ofisi, mimi wakati nimejaribu unapigiwa simu kama mwandishi, wafanyakazi wanalalamika. Kuna ofisi
Alafu wakati huo waandishi wengine na wenyewe pia unakuta wana madai ya mishahara.
wakati mwingine unapigiwa simu mtu analalamika hajalipwa mshahara miezi 12 na wapo kwenye ofisi. Wakati mwingine mwandishi wameenda pale na wao pia mwandishi naye anawezekana hajalipwa mshahara miezi mitatu minne au mshahara wake umechelewa. Sasa haya yote kwa ujumla yakoje? Ni kama wizara mnashughulika nao vipi?
Asante sana. Mimi nilisema kwamba kuna kipindi itafika sehemu tutatangaza makampuni ambayo ni vinara wa kutokulipa mishahara kwa wakati. Lakini pia wale ambao hawali, na usipolipa mshahara maana yake unajua nini? Sheria ya ajira na mahusiano kazini pamoja na kanuni zake za mwaka 2000 na hiyo sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 na sheria zake za mwaka 2017 na marekebisho yake, kwa maana ya sheria zile zinazohusiana na utendaji bora wa maeneo ya kazi, conduct and good practice, zinaeleza kutokulipa mshahara kwenye kanuni ni kosa la kisheria kwa mwajiri. Lakini pili, hata ukija kwenye tafsiri ya sheria za kikodi, usipolipa pay as you earn, usipolipa mshahara maana yake unakwepa vitu vifuatavyo. Kwanza, unamnyima haki huyu mfanyakazi ambayo iko kimkataba, kwa mkataba mlioingia kwa wakati, ulipe mshahara kwa wakati. Lakini pili, unavunja sheria nyingine ya kodi. Kuna pay as you earn iko ndani ya mshahara ambao ni kodi ya serikali. Usipolipa mshahara kwa wakati, unavunja sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF kwa serikali NPSSF, ambayo inahitaji umpelekee michango mwajiriwa wako kila mwisho wa mwezi ili aweze kuweka akiba ya pension yake. Usipolipa mshahara unampunja mfanyakazi na kumuumiza kwa eneo la ile Workers Compensation Fund, kuna mfuko fulani wa fidia ya mfanyakazi. Usipolipa mshahara unadidimiza na kumuumiza mfanyakazi kwa sababu maisha yake unayadidimiza, mipango yake itasimama, familia yake itateseka, watoto wake watateseka, kama ni ada hazitalipwa, kama ni chakula atakuwa na shida, kama ni usafiri atachelewa kazini. Una mambo mengi sana kwa kutokulipa ujira. Sasa msimamo wangu mimi kwa kipindi hiki ambacho nimepewa dhamana hii na Mheshimiwa Rais, nashukuru sana, na ofisi yetu ya ofisi ya Waziri Mkuu, tunasema mwajiri lipa mshahara wa mwajiriwa wako au mfanyakazi wako kabla jasho halijakauka. Alipwe kwa wakati kwa mujibu wa sheria. Tofauti na hapo unatafuta ugomvi na sisi. Na wala hatutapendelea wala kumuonea mtu hili wala kumwangalia ni nani. Kuna maeneo mengi watu wana malalamiko ya ajira. Miezi 13 hivi huyu mfanyakazi hujamlipa mshahara miezi 12, 13 au 9 au 7. Alafu unategemea wewe mwaminifu.
Hawezi kuwa
Nyumbani hakuna unga, alafu wewe biashara yako ya kuuza unga unategemea asibebe kidogo, watoto wafe na njaa.
hawezi.
Maana unamtengeneza mfanyakazi kuingia kwenye kutokuwa mwaminifu kwa sababu ya mazingira. Unamplace kwenye difficult conditions, mazingira magumu ya kazi. Mfanyakazi huyu haumtekelezei kuweka maeneo ya kazi yake kuwa salama. Usafi, afya ovyo, mazingira yake ya kazi ni masikitiko tu, humpi vifaa vya kazi, afu kesho unasema performance yako ni ndogo, imepungua, nikufukuze kazi. Wewe ni mwandishi wa habari, unapaswa kufanya kazi na kamera, unapaswa kufanya kazi na kalamu, unapaswa kufanya kazi labda na rekoda, unapaswa kufanya kazi na usafiri, si ndio? Ndio vitu vya msingi. Sasa huna hivyo vyote, afu mwajiri wako anakuambia wewe ni mzembe kazini, ufanisi mdogo.
Ufanisi mdogo.
Kivipi? Haya, mshahara wangu unanicheleweshea, ya kwako nimekufanikishia, kila mwezi unaingiza, tunakuona mwenzangu. Profit unaipata. Kampuni inanunua tu kamera kila siku, kampuni inanunua tu vifaa kila siku, kampuni inanunua magari, kampuni inanunua sijui nini. Wewe mimi sasa ambaye ninafanya wewe ununue hivi na kuingizia fedha, kwani unilipi ujira wangu? Unaelewa? Kwa hiyo tunataka tufike sehemu hata ili swala la kutokulipwa mshahara tulifanye kuwa la jinai. Na katika summary suite, yani hata kama ni libaki kwenye dawa au madai, Liwe na summary. Ukifika mahakamani hakuna haja ya kujitetea, ili mradi mkataba upo, choma mtu aidha kwa alipe au achukuliwe hatua. Sasa haya mambo yanaudhi sana kwa sababu kumbuka mimi miezi yote namwacha mke wangu mapema asubuhi, watoto wangu wanapenda kuniona, narudi usiku watoto wamelala, na kutumikia wewe bosi, we tajiri wewe. Wewe ni mtu gani usiye na dini hata au imani? Unanicheleweshea mimi mshahara, wewe za kwako zimeingia. Mimi nimekuwa nikiacha familia yangu, na waacha watoto, naacha mama, naacha mke, hata kama girlfriend wakati mwingine watu wanawaacha waongei nao mpaka wanapigwa vibuti kwa sababu tu ya kuwa busy na kazi. Alafu leo mwisho wa mwezi haki na ujira wangu jasho halijakauka haunipi mpaka mwezi unaofuata au mingine na mingine. Sio haki, ni uonevu na ni jambo baya sana.
Lakini pengine watu wangekuwa wanatamani zaidi
Lakini pili, wengine hawatoi hata mikataba ili ushindwe kudai haki zako. Ni kosa kisheria. Leteni hawa watu tu. Tatizo hamfichui. Hata kwenye vyombo vya habari wapo. Na maeneo mengine kwenye makampuni hamsemi. Sasa sisi hatuwezi kuota. Mtusaidie kwa kushirikiana kwa sababu sisi ni wadau wenu. Wafanyakazi wote nchini, mdau wake ni ofisi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Na sheria inasemaje kwa kampuni au mwajiri kutotoa ashatoa mkataba kwa wafanyakazi?
Usipotoa mkataba wa kazi ni kosa la kisheria. Tunakupeleka kwanza, kuna vyama vya waajiri ambavyo navyo pia kwenye eneo hili waajiri wengi hawaruhusu vyama vya wafanyakazi kufanya kazi huko. Ni marufuku. Mimi nisije kusikia kampuni inazuia wafanyakazi wake kujiunga kwenye chama cha wafanyakazi. Ni marufuku kuto kulipa hela kwenye mifuko ya jamii. Ni marufuku kuchelewesha mishahara. Hayo yote ukiona haufanyi, mimi nitakuja. Lakini pili, kwenye hili la hayo na ulichosema kwamba hayo madai ni kwamba vyama vya wafanyakazi vinaweza vikaenda kudai kwa niaba ya wafanyakazi kama mishahara inacheleweshwa au hawapewi mikataba. Lakini pili, katika kila mkoa tuna afisa kazi. Pelekeni malalamiko kwa maafisa kazi mikoa, msinyamaze mkionewa na waajiri. Au maafisa kazi tumewaweka kwa ajili ya kazi hiyo. Akichemsha tunamtoa. Mimi siwezi mtu aniharibie kazi kabla mimi sijatumbuliwa yeye nimemsaga. Au sio? Wakafanye kazi kwa sababu wajibu wao ni kutetea haki za wafanyakazi. Wapo maafisa kazi mkoa, lakini pia tuna CMA kwa maana ya tume za usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Peleka shauri pale, kuna fomu za kujaza kama mwajiri amechelewa kulipa mishahara. Kuna fomu za kujaza kama kuna unyanyasaji wa kijinsia. Kuna fomu za kujaza kama kuna matatizo ya kuhusiana na ubaguzi wa rangi. Ubaguzi, mtu ni mlemavu labda ananyanyaswa au anaajiri kwa ubaguzi. Yapo, unaweza kwenda kupeleka moja kwa moja kwenye tume ya usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi au kampa afisa kazi mkoa husika ili tuweze kuchukua hatua.
Lakini na mfano hili swala la maafisa kazi, nimeona kama kuna changamoto ya
Na kila Ijumaa, nikiongezea hapo kabla ya swali lako, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi tumetoa agizo kupitia waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu Mama Jenista Mhagama, na hilo limeakisi maelekezo ya Mheshimiwa Rais na waziri mkuu pamoja na makamu wa rais, huo utatu huo, kuhakikisha kwamba kila Ijumaa kuwe na labor clinic zifanyike katika kila maeneo na kila mikoa na wilaya, katika kila makao makuu, ili wafanyakazi kama kuna wenye malalamiko, vibarua na kadhalika, wapeleke pale na yachukuliwe hatua.
Na swali langu nilikuwa nasema kwamba kumekuwa na changamoto. Yaani watu wengi kama wanavyosema leo, mpaka mwingine inawezekana kupitia hii ndio kwa mara kwanza akajua kwamba kumbe kuna vyombo hivi, nikipata changamoto natakiwa nipeleke malalamiko yangu.
Ni kweli hayo mtatusaidia.
Kuna vyombo kama hivyo, kuna maafisa kazi, kuna watu wengine, lakini ni kama vile wamekuwa kidogo slow, yani kasi yenu huku juu inaweza kuwa ni kubwa kuliko wao. Watu wapo kwenye mikoa lakini hawafahamu hata wakipata malalamiko wafanyakazi wanatakiwa wapeleke wapi. Hawafahamu maafisa kazi, hawafahamu.
Ni kweli
Tunatakiwa tufanye nini sasa? Au mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba hao watu wanajitangaza, wanafahamika na inakuwa ni kama vyombo vingine vilivyo kwamba kumekuwa na shida basi najua natakiwa niende sehemu fulani.
uko sahihi sana sana. Swala la elimu limekuwa kidogo hafifu, na kwa kufanya hivyo ndio maana tumeanzisha hiyo labor clinic kila Ijumaa, lakini tunazidi kuitangaza ili watu waijue. Lakini nakiri kwamba ni kweli baadhi ya maafisa kazi sio hawafanyi kazi inayostahili au inayokusudiwa, wamekuwa wazembe. Tumeshaanza kuchukua hatua. Unakumbuka mara ya mwisho alikuwa afisa kazi Shinyanga na alihamishiwa Tabora, nilimsimamisha kazi. Nadhani tunaendelea kwenye hatua, bado shauri lake linaendelea. Lakini pili, hata wale ambao kwenye mfuko ya jamii, naye nilimsimamisha meneja wa mkoa wa Mara kwa kutokusanya michango ya wafanyakazi, kwa sababu kwenye pension wanakuja kuwasumbua. Sasa kwenye maeneo hayo ya maafisa kazi tumechukua hatua zifuatazo. La kwanza, tuliwakutanisha wote Dodoma kwa ajili ya mafunzo maalum ya namna gani ya kudai na kusimamia haki za wafanyakazi. Kamishna wa kazi alilifanya hilo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waziri wa nchi, na sisi wote tukiwa tukisimamia, kwa sababu hao wako chini yetu idara ya kazi, kuweza kuhakikisha Wanajua majukumu yao na aende kuwayafanya, lakini pia tutaanza kuwakagua uwezo wao na efficiency yao katika kazi. Wale ambao hawatastahili basi tutawapunguza. Hata mimi mwenyewe nikivuja nipunguzwe. Ndio utaratibu ambao tunataka tuende tufanye kuongeza ile efficiency. Lakini eneo jingine ni kwamba sasa tunaendelea kutoa elimu kwenye vyombo vya habari, watu wajue hizi haki. Wakati mwingine wanaonewa, wako pembeni, hawajui. Lakini tukizungumza hivi na nyinyi AyoTV na blog na vyombo vingine mlivyo navyo, millardayo.com, mnaweza kutusaidia kuwafikishia elimu hii wa Tanzania ili wakajua kwamba haki zao zipo, ni za kisheria na zinalindwa, na sisi tunazilinda kwa wivu na uchungu mkubwa. Waheshimiwa wabunge umewasikia wakati wote bungeni wanazungumzia kuhusu pension, ulipaji wa haraka, tunatekeleza. Wamekuwa wakizungumzia kuhusu manyanyaso ya wafanyakazi, tunatekeleza. Kuna maeneo ya viwanda ambapo wafanyakazi wanafanya kazi zaidi ya muda wa kawaida, alafu hawalipwi kile cha ziada. Lakini pili, wamekuwa wengine wakinyanyaswa, wanafungiwa mbwa, wapo wengine wamekuwa wanapigwa, wapo wengine wameuawa kwa milipuko kwenye maeneo ya kazi, wapo waliopata ulemavu, wapo wanaopata manyanyaso, wakati mwingine wananyanyaswa kijinsia. Haya yote lazima tuyasimamie kwa uchungu na wivu mkubwa. Kwa hiyo niwahakikishie, as long as tunafanya kazi katika eneo la kazi, vijana na ajira, na maeneo ya watu wenye ulemavu kwa niaba ya Mheshimiwa Ummy Nderiananga, lakini pia masuala yote yanayohusu sera, mipango, mikakati ya serikali ambayo anayasimamia Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sheria zote za nchi hii na wizara zote za sekta ambazo zinasimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutazisimamia kwa wivu mkubwa, hasa kwenye maeneo ya kazi, vijana, ajira, uratibu, lakini pia masuala ya sera, masuala ya bunge, lakini pia kwa ujumla wake kwa watu wenye ulemavu na haki zote.
Kwa hiyo zile, naibu waziri, zile hatua lini sasa unaanza kutangaza yale majina ulivyosema?
Majina ya wale defaulters.
Ulisema hivi karibuni wale ambao hawalipi mishahara kwa wakati, utakuja na orodha yako hapo na unaweka kabisa namba moja, huyu bwana amesumbua.
Tunazidi kukusanya taarifa. Tutaweka namba 1 kampuni fulani. Hii inaongoza kwa kutokulipa wafanyakazi mishahara. Kwa kutokulipa mishahara inasababisha kutia hasara serikali, pay as you earn haikusanywi kama kodi, lakini inaongoza pia kwa kutokulipa michango ya waajiri, michango katika mifuko ya jamii kwa maana ya NSSF au PSSF. Hii kampuni imeonekana ni kinara, wao wanaangalia faida zaidi kuliko wafanyakazi. Wamewafanya wafanyakazi kuwa punda, ni marufuku kwa nchi hii.
Kwa hivi tutarejea hivi karibuni.
Lakini pia wanazingatia zaidi mashine, viwanda, wanazingatia zaidi vifaa, wako tayari kununua magari, wako tayari kununua mashine mpya, wako tayari kuongeza faida na kujinufaisha wao, lakini sio wafanyakazi. Hawa tutawatangaza, na nikishapata hiyo orodha nikakamilisha, taipeleka kwa mamlaka zangu za juu kunipa kibali cha kuwatoa hadharani, na tutawatoa listi ya kwanza mkeka mpaka wa 10 ili tuweze kuona, na tutaanza kuwafuatilia sasa.
Kwa hivi karibuni.
Yaani hiyo itakuwa ni alert kwamba hawa ndio wanaosumbua serikali kwenye hayo maeneo, kunyanyasa wafanyakazi. Tunataka wote wapate faida, win-win situation. Pata faida yako, kidogo changu nipe.
Sasa turudi kwenye ajira. Tumezungumza sana hapo mwanzoni, lakini ulizungumza wakati hapa katikati kuhusiana na zile wa Rais Samia ametangaza zile ajira 6,000. Lakini kwa jumla mpaka sasa hivi mchakato wa ajira ukoje? Kwa ajira za ndani, lakini pia natamani kufahamu pia namna ambavyo mnafanya uwezekano wa uwepo wa ajira pia za kigeni. Lakini pia namna ambavyo ajira za kigeni kunakuwa na baadhi ya watu wanalalamika kwamba wageni wakija huenda sisi hapa ndani tunakosa ajira, lakini wakati fulani Rais Samia alitoa msimamo wake kwamba kama mtu amekuja na kampuni yake anataka kazi kwa ufanisi na ameona watu wa nje na wanaweza wakamsaidia, sidhani kama kuna shida, alizungumza hilo. Natamani kufahamu sasa swala zima la ajira likoje mpaka sasa hivi? Kuna ajira zimetangazwa hapa katikati, lakini kuna ajira zote zingine tuzitarajia kuzisikia ukiacha ile 6,000, vijana wako mtaani wanasubiri ajira.
Ndio. Ndio.
Wewe ndo naibu waziri.
Nikijibu hilo tena nitoe na takwimu. Kwa ujumla katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 ziliahidiwa ajira 8,000, milioni 8.
Ndio. Milioni 8.
Katika ajira milioni 8
Ya ajira milioni 8, milioni 8 ni kwa miaka mitano hii.
kwa miaka mitano 2015 2020 ile ilani, zile ajira milioni 8 zilipatikana ajira milioni 12 na ushehe,
Ya utekelezaji wa ilani. Kuziongezeka milioni 4 nyingine za ziada.
milioni 4 nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna ongezeko kubwa la miradi ya maendeleo, SGR, Stiegler's Gorge kule bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, iliongezeka miradi mingine mikubwa. Sasa tunaenda kwa mfano kwenye maeneo ya zile miradi ya kisekta, ujenzi wa mabarabara na kadhalika. Kwa hizo zote ziliongeza. Kwa hiyo badala ya milioni 8 zikapatikana zaidi ya milioni 12. Lakini kwenye eneo la pili, Katika ajira hizi zilizopatikana zipo zilizokuwa rasmi na zisizo rasmi. Kwa ujumla wake ukizijumlisha zinazidi hata milioni 12 kwa zile zisizo rasmi. Kuna ile multiplier effect, indirect employment. Kwa mfano, huyu mimi nimepata ajira, lakini kazi yangu mimi ninayoifanya ninaajiri watu wengine wanaosha gari yangu au wananiletea chai, chakula, supu na nini. Hiyo ni indirect employment. Bodaboda kwa sababu tumeanzisha mradi pale labda ujenzi wa mji wa serikali, sasa bodaboda wengi wanapeleka wafanyakazi pale kwenda na kutoka, lakini pia magari yanapeleka simenti, yanapeleka nini, mchanga, wanauza pale nondo, wanauza nini. Kwa hiyo wafanyabiashara wanapata, lakini pia bodaboda wanapata, maana vijana wetu wale ambao wamejiajiri sehemu nzuri zaidi na tunawaangalia haki zao, lakini pia mama lishe na baba lishe nao wanapata. Kwa hiyo hizo ni indirect. Zilizozalishwa huko ni nyingi kabisa kwenye maeneo yote ya miradi mikubwa ya maendeleo nchini. Sasa tunakuja kwenye awamu hii ya 2021 2025. Hapa sasa na penyewe ajira zilizoahidiwa ni idadi kama ile.
Ngapi? Bilioni 8?
Sasa utaweza kuona kwenye ilani katika utekelezaji. Tunaenda sasa kwenye Mama Samia Suluhu Hassan amesha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesha saini mikataba ya bomba la mafuta. Lile litakuwa na ajira nadhani zitafika, ukiangalia direct na indirect zinaweza zikafika zaidi ya milioni ajira. Kwa tayari hapo unaweza ukaona tayari tuna nani eneo kubwa sana la kuingiza ajira. Lakini zaidi ya hapo sasa tuko kwenye mwaka wa fedha wa budget. Tayari kabla hata ya mwaka wa fedha huu mama ameshatoa ajira hizo 6,000 za walimu kuziba mapengo. Tunaenda kwenye hatua nyingine sasa. Kila wizara sasa imeanza kupitisha budget. Kwa mwaka huu wa fedha 2021/22, maagizo ya Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, na hasa pia ukiangalia maagizo ya Mheshimiwa Rais ndio ya makamu wa Rais pia, wamesema katika kila sekta, wizara ya sekta inayopewa bajeti mwaka huu, ukiona hilo tunashangilia bajeti imepita, lazima sisi wizara ya ofisi ya Waziri Mkuu kwenye ajira watuambie wanaenda kuzalisha ajira ngapi za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni lazima, na wataleta hiyo ripoti, na hilo linafanywa na waziri wa fedha kwa kuunganisha katika sekta zote zilizozalishwa ajira, zilizo za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, na zilizo za kudumu na zisizo za kudumu. Kwa hiyo tunakuwa na takwimu hiyo kama jinsi makamu wa rais wetu Dr. Isidori Mipango ambaye alikuwa waziri wa fedha wakati huo aliwasilisha hiyo ofisi ya waziri mkuu na kuonyesha ulali wa ajira zaidi ya milioni 12 zilizopatikana. Lakini pili nyingine ziko kwenye miradi ya maendeleo. Na ukitaka kuniuliza vijana walikuwa wangapi, wazee ni wangapi, nitakupa hizo takwimu, kwa sababu serikali hii ni makini. We deal with facts and figures, number don't lie. Yani hatuko hapa kuwadanganya Watanzania, tunataka kuambia cha ukweli. Na hata ukiendelea kwenye index ya wafanyakazi kusema vijana wengi hawana ajira nchi hii, kuna matatizo ya ajira, sio kweli. Yani ni kweli kwa maana ya kwamba of course hitaji ni kubwa kuliko uwezo wa kibajeti, uwezo wa kinafasi na kadhalika. Unajua, kwa mfano tukasema sasa okay, tufungulie tu ajira sasa, wote tuwaweke jeshini na wote tuwaweke kwenye ualimu, afu baadaye utakuja kugundua kumbe tunahitaji madaktari wamepungua. Afu baadaye utakuja kugundua kumbe tumeajiri huku kwa wingi sana, wage bill imekuwa kubwa, kumbe tunahitaji pia manesi. Mwingine atakwambia kumbe tunahitaji wataalamu, mameneja au wasimamizi wa ofisi, maafisa, tunahitaji kuwa watu wa kawaida. Unaona, kwa uhitaji ni kama jinsi ambavyo wakati mwingine serikali huwa inaenda kama familia. Unajua familia? Nadhani kama una familia unaelewa, hata kama ni wewe mwenyewe. Jinsi ambavyo unatamani kuwa na maendeleo ya kujenga gorofa, kununua magari, kufanya hiki, ukifata njia halali, upungufu, changamoto zinakuwepo, sio? Ila ukiwa corrupt, hayo utayafanya haraka haraka.
Sure.
Sasa na serikali haiwezi kuwa corrupt kwa kuasap. Serikali zote duniani hazijawa na uwezo wa kuajiri watu wake wote. Tunakuza sekta binafsi, tunakuza government parastatals, yani kwa maana na government agencies, yani taasisi za serikali, lakini pia sekta binafsi ndio iwe mwajiri mkubwa, na katika sekta za kilimo na kadhalika na maeneo mengine. Na ndio maana ukwasi mwingi sana wa fedha nyingi zinaenda kwa ajili ya mikopo ya kuwasaidia vijana, mikopo ya wanafunzi, mikopo kwenye kila maeneo, na kubana mabenki yashushe riba ili vijana wengi waweze kupata fedha za kufanya biashara nayo. Kwa hiyo hayo mambo tunazidi kuyaona, tunaangalia tena upya, labda pengine sera, tuna mpango huo wa kuangalia sera ya vijana, tuna mpango wa kuangalia sheria hizi za kazi kwenye maeneo mbalimbali. Lakini niende specifically sasa kwenye hili la ajira za wageni. Sheria namba 1 mwaka 2015 inayoratibu ajira za wageni. Uhitaji unakuja pale ambapo unaona kuna upungufu au kuna ombwe.
Ni kweli kwamba tunalinda kwa wivu mkubwa ajira za wazawa kwa mujibu wa ile sheria, lakini kuna changamoto moja. Wakati mwingine wazawa aidha wanapungukiwa uwezo na weledi wa kile kinachotakikana kwenye soko la ajira.
Ndio.
Yaani unakuta mtu ana degree ya engineering, lakini ukimwambia afanye hayo mambo hata akutengenezee jengo, kesho linaanguka. Huu ndio ukweli na tuna huyo mifano. Sasa tunataka nini? Tuwabane Wizara ya Elimu kuanzia kukazia mitaala, tuangalie hitaji la soko la ajira linahitaji nini, na watu wakiwa wanafundishwa chuo kikuu kwa theory waende pia kwenye practice. Wewe unakuta ni engineer anafundishwa mwanzo mwisho, hajawahi kuona mtambo, ila anafundishwa kuwa fundi wa mtambo. Wewe unategemea nini? Unamfundisha mtu kujenga nyumba, hajawahi kabisa kushiriki huo ujenzi wa nyumba mpaka mwisho, lakini kwa maandishi tu anakuambia unajua nyumba inahitaji hiki, utaweka ramani, msingi na nini, yote anayasimulia tu. Tunataka tuende iwe practical oriented kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tupigwe theory ndio, lakini mwisho wa siku tufanye practical kama wanasheria wanavyofanya moot court, yani kwamba kuna mfano wa mahakama, lakini pia wanaenda kwa ajili ya mafunzo law school kujitrain zaidi. Sasa tunataka katika kila kada pia waweze kufanya hayo. Sasa mahitaji hayo ya waajiri watu wa nje yanatokea pale ambapo unaweza kukuta aidha masuala pia ya uaminifu nayo inakuwa kwa changamoto, mbali na competence and performance. Mtu ana degree nzuri, ana GPA kubwa, lakini ukimwambia perform hauoni. Lakini la pili ni ile uaminifu wa Watanzania. Ndio niliyosema awali hayo kwamba mtu dakika mbili mtu anataka aingie kazini, awe na gari nzuri, TV nzuri, simu nzuri, nyumba nzuri na nini, matokeo yake anakuwa sio mwaminifu, anaiba. Waajiri hawalifurahii sana hilo, lakini tunajaribu kuona. Ila pamoja na hilo wachukue hatua, wasiseme tu kwamba Watanzania sio waaminifu na ajira. Umechukua hatua kwa yule ambaye alifanya nje kinyume na utaratibu, na tunaangalia hayo. Kuna maeneo tunaweza tukasema tutampa mgeni, lakini kuna maeneo hatuwezi kutoa kwa sababu tunalinda kwa wivu ajira za wazawa. Lakini vile vile katika ku strike balance, win-win situation ya mwekezaji na uaminifu wake. Kuna mwingine anakuambia bana, mimi nawekeza bilioni 100, lakini naye muamini ni ndugu yangu bana Bakari.
Bakari.
Lakini nikimwajiri Bakari, ukiniruhusu nimwajiri Bakari pamoja na wengine wanne, ni tajiri wa Tanzania 3,000, na sio kwenye kada ndogo ndogo, hadi nafasi za juu. Sasa utamkatalia tu asimwajiri Bakari kwenye nafasi ya uhasibu ili ukose hizi nyingine 3,000. Utakosa pia kodi, utakosa ni ku strike balance na ni on balance of probability, lakini pia ku strike public interest. Tunacholinda zaidi ni maslahi ya umma, na umma ndio Watanzania, mimi na wewe ambaye unanisikiliza.
Kwa kumalizia mkuu, wakati unazungumza hapa umezungumza kitu kimoja kizuri sana kwamba serikali inatoa ajira, lakini automatically kuna wakati kuna kutengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji na watu wengine wa sekta binafsi na wao pia watoe ajira. Lakini kumekuwa na changamoto. Mfano nilikuwa nafuatilia leo, kuna taarifa nimeziona kutoka Tabora. Wanalalamikia watu wa TRA Tabora kwamba wanaobambikia, bado kumekuwa na utaratibu wa kubambikia watu wale wafanyabiashara madeni.
Madeni.
Na ubaya ni kwamba wanafanya hivi kwa wale ambao hawatoi rushwa. Wafanyabiashara ambao wanawapa rushwa sawa, lakini wafanyabiashara ambao hawataki kuwapa rushwa wanaenda kuomba rushwa. Wafanyabiashara wasipotaka kuwapa rushwa wanawabambikia madeni. Nimeona hiyo Tabora ni mpya kabisa, inaripotiwa kuna wafanyabiashara wa Tabora wamesema wapo tayari, wana orodha kabisa yao baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye mamlaka ya mapato Tanzania TRA pale Tabora, na serikali ikitaka wako tayari kuwapa. Nimeona hiyo taarifa. Lakini sio hiyo tu, kwenye baadhi ya viwanda pia serikali mapambano kwamba sekta binafsi ziajiri, lakini kumekuwa na changamoto kwenye baadhi ya viwanda, kunakuwa na migogoro ambayo isiyokwisha, inaendelea mpaka pale wakati mwingine mpaka mnaingilia kati. Bwana jujuzu na Dangote kule Mtwara. Lakini kumekuwa na changamoto kila wakati zinajirudia. Mnafanya nini sasa kuhakikisha kwamba hawa ambao wanawajaribu kuwarudisha nyuma baadhi ya watendaji wengine wa serikali kwenye hili swala la kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, wawekezaji, ili waweze kusaidia na wao kutoa ajira? Unawadhibiti ipasavyo? Mnafanya nini kwenye hili?
Sahihi. Kwanza tuna sheria za nchi. Mtu yeyote corrupt kwa rushwa ni kosa kisheria. Lakini pia tuna dini zetu, Qur'ani na Biblia na dini nyingine, Budha na kadhalika, zinaelekeza kuchukua kitu ambacho haustahili ni kosa. Kwa hiyo tuna imani, lakini pia tuna sheria na tuna dini. Na katika hilo tunalisimamia kweli kweli. PCCB wako makini, lakini pia mengine ni ya kijinai kabisa, ni polisi kushawishi mambo kama hayo yaripotiwe, kwa sababu ofisi ya waziri mkuu pia tuna KK 3.
K ya kwanza ni kutambua, na utambuzi ni wa matatizo yote yanayohusu Watanzania, kero na kadhalika, kwenye sera, iwe kwenye sheria, iwe kwenye haki, iwe kwenye maslahi na kadhalika, yoyote tunataka kuyatambua. Na kuyatambua ni pamoja na kupata taarifa au sisi kuzitafuta taarifa na kujua tatizo lilivyo. Lakini la tatu ni kusikiliza. Hata kama mtu ametukosea bado tunamsikiliza kwa nini ametukosea na kuchukua hatua. Sasa la hilo kutambua, kusikiliza, na la tatu ni kutatua. K tatu. Kutambua, kusikiliza, kutatua. Sasa tukishatambua, tutataka tukusikilize wewe, kwa nini unavunja sheria? Na katika hiyo hatuna mjadala hapo, ni kukupeleka moja kwa moja kwenye mamlaka zile ili kuchukua hatua. Sasa tukishabaini umevunja sheria na hauko kwenye utaratibu, tunaenda kutatua. Hilo kwa sababu ni tatizo lazima linaumiza watu wengi. Kutatua kwenyewe sasa ni kwa kuangalia kwa mujibu wa sheria. Ni wa rushwa, tutakupeleka kwenye rushwa. Ni makosa dhidi ya utumishi wa umma, tutakupeleka kwenye mamlaka za utumishi wa umma, Secretariat ya utumishi wa umma itachukua hatua. Au kama ni mamlaka yako ya uteuzi au ya nidhamu, itachukua hatua instantly. Umeona watu wakitumbuliwa, wakifukuzwa kazi, wakisimamishwa. Hayo ndio tunayoyafanya. Na sisi kama tukiona hatuna uwezo na mamlaka na wewe, tunakupeleka ofisi za mbele. Na kutoka kwa waziri mkuu ni ofisi ya makamu wa rais. Kama ni swala ambalo haliendani na majukumu ya makamu wa rais, litaenda ofisi ya rais moja kwa moja na kushauri kama mamlaka na kutoa mapendekezo kama mamlaka ya kuchukua hatua. Kwa hiyo kupitia hayo wala hatuna mjadala. Mamlaka zipo, sheria zipo na vyombo vipo makini. Tunachotaka Watanzania watusaidie kutupa taarifa ya uhalifu huo. Mtu amekuja kushawishi rushwa, ni wa TRA, anakuonea na kugandamiza mfanyabiashara. Usikae kimya. Tengeneza mazingira ya kutupa taarifa ili tuweze kuchukua hatua.
Ile ya Tabora umeshalisikia bwana?
Kama jinsi la Tabora ambavyo tumelisikia tayari tumekwisha kuanza kulifanyia kazi, kuna watu wanaenda kufanya uchunguzi na kuchukua hatua zaidi.
Sasa mimi nakushukuru mkuu, kama kuna lolote ambalo ungetamani kuzungumza na Watanzania na bado hujalizungumza basi tunaweza tukahitimisha.
Basi mwisho mimi niwashukuru sana AyoTV na millardayo.com kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya. Kikubwa tu wajue Watanzania kwamba ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na sisi wasaidizi wake, Waziri wa Nchi Mama Jenista Mhagama, mimi Patrobas Katambi, Naibu Waziri wa Kazi, Vijana na Ajira, na Ummy Nderiananga kwenye masuala ya watu wenye ulemavu, tuko makini kuweza kuhakikisha kwamba tunasukuma ajenda zote za kitaifa, kuhakikisha mipango, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mipango na mikakati yote ya serikali, sera zilizopo, utekelezaji wake za masuala ya watu wenye ulemavu, masuala ya watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia madawa ya kulevya, masuala yote yanayohusika na kazi, ajira, pamoja na sera, bunge na uratibu na watu wenye ulemavu tunayasimamia kwa wivu mkubwa. Lakini pia utekelezaji wa shughuli zote za serikali ziko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kama kuna lolote unalolifikiri kwamba limeangukia hata wizara nyingine, sisi ndio coordinators wa wizara zile nyingine kama Central Ministry kuziunganisha, lakini pia kuwaonyesha wajibu gani wanapaswa kufanya, kwa sababu ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri Mkuu mwenyewe Kassim Majaliwa ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Na bungeni waheshimiwa wabunge wamekuwa wakileta mambo mengi, na ndio maana kuna maswali ya papo kwa hapo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ndiye msimamizi mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa shughuli za serikali. Lakini pia tunaye makamu wa rais pale kwenye masuala ya mazingira na muungano yapo. Nayo pia kama yanakuja, ipo wizara husika, Mheshimiwa Jafo yuko pale, lakini pili huku sisi tunaweza tukacoordinate. Linaweza likawa hata lijaja kwenye wizara, halihusiana na wizara yetu, lakini tukalichukua kwa sababu wajibu wetu sisi ni kucoordinate shughuli zote za serikali na kusaidia kwamba kuwe na smooth running. Na ndio maana tuna chief whip pale Mama Jenista Mhagama katika shughuli zote za serikali. Kwa hiyo hata bungeni usikia juzi wabunge, serikali haipo bungeni, sio kweli. Yaani serikali haiwezi kukosekana bungeni. Kiti cha chief whip kikikaliwa kwa mujibu wa sheria, manake tayari ni mwakilishi wa waziri mkuu, na waziri mkuu anaweza akawepo kwenye maeneo ya kazi ndani ya bunge au nje ya bunge, lakini pia kuna mamlaka nyingine nyingi, na Hansard tunayo ina rekodi yale kila kitu kinafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni kugawana shughuli na majukumu, na ndio maana unaona kuna viti vya wabunge anaweza asiwemo bungeni, yupo anafanya kazi zake za kibunge, inaweza ikawa ndani ya bunge au nje ya bunge kwa wakati huo. Kuna kamati zinaendelea, kuna majukumu mengine, na Mheshimiwa Naibu Spika namshukuru sana kwa sababu alitoa ufafanuzi mzuri kwa siku hiyo, kwa sababu ni jambo la uelewa. Huwezi ukasema na bunge haliwezi kuendeshwa kama serikali haimo bungeni, haliwezi. Tunaenda kujibu kwenye bunge ambao linawakilishwa na wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi nchi nzima. Kwa hiyo wajibu huo tunautekeleza kwa uaminifu na uadilifu na kwa heshima kubwa sana.
Kwa kuhakikisha bunge linakuwa chombo pekee cha kutetea haki za wananchi, kujadili masuala ya maendeleo ya wananchi, lakini pia kuheshimu mhimili wa mahakama katika utendaji wetu ili kusiwe na mgongano kama serikali kuweza kuhakikisha shughuli zote zilizopangwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan zinafika vilivyo kwa kasi ile ile. Mwisho niseme tu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Tusema hapa kazi tu, sasa kazi inaendelea kwa spidi kubwa na ari kubwa.
Nashukuru sana.
Asante sana.